Niaba ya Mbondo, mimi niko mwakilishi wa komite ya Goma. Tunasema asante sana sababu mara kwa mara tulikuwa na hamu na shauku kubwa kusikia mawazo ya kwamba Wabondo wakutane katika mji wa Fizi, na pamoja na stati yetu ya Goma inahuwa kitu ambacho kinaitwa ubaguzi na matengano ya kabila. Na kwa leo hakika tunajisikia tuko na uzito ya kwamba ile kitu katika mji wa Goma haifanyike tena. Bwana pewe sifa sana. Na kwa leo tunashukuru viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali ambao walikubali mkutano huo ufanyike kwa mji wa Fizi, mtarafa la Fizi, katika mji wa Baraka. Mungu awabariki sana.
Komanda wa polisi au jeshi mwenye kuwa hapa, naweza kusema neno kidogo? Komanda wa polisi.
Kanisa na Jambo kanisa, jambo tena. Mimi kwa jina naitwa Isaac Mongali Wemlenge, niko commissaire supérieur adjoint, yani major katika polisi. Mimi ni komanda wa district ya Pense ya Fizi. Kufuatana na mkutano huu mwenye kuwa hapa mbele, ninashukuru Mungu kwa sababu tangu mkutano ulianza katika ukimya na tayari sasa leo utaenda kukomeshwa katika hali ile ile ya usalama. Ulipoanza, nakumbuka siku yenye askofu alikuwa akija kutoka Bukavu, alifika pale Mwemezi, ilikuwa kwa saa za usiku ambazo hakuruhusiwi tena kutembea kwa gari wala kwa baskeli. Niliposikia hayo wanasema kwenye Motorola, nilitoka mara moja nyumbani kwangu nikajielekeza mahali pale alikuwa akisimamishwa, kwa sababu nilijua hawatampitisha na talala pale. Nikafika pale na kweli nilimkuta ametulia ndani ya gari yake, ni mtumishi wa Mungu, hatakuwa na matatizo na walinda usalama. Ni hapo niliweza kuelezea na nikatoka naye kwa usalama, akafika hadi hapa kwenye makao yake, na usalama ukaendelea kufanyika tangu mkutano ulianza kuwa matatizo yoyote. Nadhani hakuna hata mtu mmoja aliumia kwa hali ya usalama wala kwa matatizo mengine yoyote. Hilo ni neno la kumshukuru Mungu. Ni hayo nilikuwa nayo, na tutaomba tena Mungu awalinde wale wageni wetu wote wenye kuwa hapa kwa saa ambazo wangali watazifanya hapa hadi watakaporudi kwao, wakafike salama nyumbani kwao. Asante.
Bwana asifiwe sana. Mnaona mko na watu wenye kuwachunga, wenye kuwa wazuri, eh? Si ni kitu mzuri kuwa na mtu wa Mungu ambaye anasimamia polisi? Ni kitu kizuri sana. Sisi tulifika usiku pale Mwemezi wakatufunga, atupatie hotuba ya mwisho.
Jambo kanisa, jambo kanisa. Labda hatuna mengi sana ya kuongea. Tunashukuru wakaaji wote wa tarafa ya Fizi, sekteri 4 au 5 zimekusanyika hapa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Kwa maana Biblia inasema neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu huleta amani na mafanikio pia na maendeleo. Na ninashukuru nikisimama hapa niwaambie waongozi wa serikali wote wenye kuwa hapa, wanamemba wa baraza la usalama, machef de secteur,
Wa chef de groupement, wakuu viongozi wa vijiji, ni kwamba administration imeanza na mtu aitwaye Musa. Ni yeye alipanga administration wa kwanza, si ndio? Kwa hiyo inaonyesha administration nzuri inapatikana katika uongozi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na nikimaliza, ninashukuru makanisa yote, wakuu viongozi wote wa makanisa ambao wamekuja hapa ili wasikilize neno la Mungu na waone ni nini Mungu atafanya kwetu leo. Basi nikigeukia ndugu Mheshimiwa Mhubiri Longane, nikimshindikiza kwa verse hii chache, ningependa labda mtu aliye karibu yangu asome kwa lugha ya Kibembe na atasoma kwa lugha ya Kiswahili, sijui kama ipo. Na kama kuna Biblia ya Kibembe, kama hawajui wanipe mimi nisome. Verse hiyo ni Zaburi ya 145 na mstari wake wa 5 tu. Na hapo tutasimamia. Hakuna Biblia ya Kibembe? Hamjui kusoma Kibembe? Mpe mikono yule bwana yule. Ni verse moja tu. Zaburi 145. Umesoma ngapi? 145 na verse yake 15 tafadhali. Naomba unipe Biblia. Nimesema ni kitabu cha Zaburi 145, yaani 148 na mstari 45 na mstari wa 15 tu. Panasema hivi: macho ya watu wote yanakuelekea wewe, nawe uwape chakula chao kwa wakati wake. Amena. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mhubiri, watu wote hawa wote wanakuelekea wewe ili uwape neno, kwa maana neno huleta uzima, neno huleta amani na neno huleta maendeleo. Kwa neno hilo nashukuru mkutano mzima na nikushukuru pia. Na ufikapo Israel, waambie Waisraeli kwamba tunawapenda sana, na tukihitaji waje kwetu watulishe neno, watusaidie, walete amani, watusaidie kuleta amani katika nchi yetu, watusaidie kuleta baraka katika nchi yetu, nasi tuwe baraka kwao. Asante. Na hiyo mambo yote anaishi, anapenda atoe hotuba ushuhuda kidogo tu juu ya hili, na tunamuita afike upesi tafadhali, sababu wakati sio mwingi. Mpastori Ode.
Shalom. Shalom. En fait, je vais parler au nom de l'église de Kinshasa.
Nitasema kwa niaba ya kanisa la Kinshasa.
Ça serait imprudent si je ne donnais pas quelque chose à ce peuple qui est si nombreux cet après-midi.
Nisingekuwa mwangalifu kama ningekosa neno la kuwapa katika umati na ukumbi huu hapa.
Je suis pasteur,
Niko mpastori,
je suis Godet, j'aime qu'on m'appelle Prince.
mimi naitwa Gode, lakini anahitaji ama anataka sana wamuite Prince.
Amen. Hein?
Amen.
J'ai un petit mot à vous dire.
Nina neno fupi sana la kuambia.
Avant tout, je remercie l'évêque qui m'a accordé la parole.
Mbele ya yote lazima nimshukuru Mheshimiwa Askofu kwa neno
Et je vous remercie, vous qui m'écoutez, parce que vous allez aimer ce que je vais dire.
na vile vile ninyi ambao mnanisikilia, maana mtaipenda kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Amen.
Je ne suis pas venu comme un spectateur,
Sikuja kama mwangalizi,
mais je suis venu aussi comme un acteur, parmi les acteurs.
lakini nimekuja kama mtendaji katika watendaji.
Ça, c'est une action qui n'est pas internationale. Sur le plan spirituel, c'est une action qui est mondiale.
Hii ni tendo ambalo haliko kimataifa kama vile tunavyodhania, lakini ni tendo ambalo liko katika ulimwenguni kote kutokana na hali ya Kikristo na kimungu.
Depuis que je suis à Baraka, je ne fais que faire des révélations importantes.
Tangu niwepo Baraka hapa ninazidi kupata tu maono.
J'ai fait une première révélation.
Nilifanya maono yangu ya kwanza.
J'ai vu quelqu'un qui me dit la nuit, je suis venu à Baraka avec vous.
Niliona mtu mmoja. Mtu mmoja akaniambia usiku, nimekuja Baraka pamoja na wewe,
Mais vous me retardez à faire ce que je suis obligé de faire.
lakini mnanikauza kufanya tendo ambalo nimekuja kutenda.
Écoutez-moi, c'est très important. Deuxième révélation.
Maono ya pili,
Je me voyais sur, on dit à la locomotive. C'est sur une locomotive.
niliona nimekuwa katika behewa,
Un train. Il y avait un train.
treni ambayo ni ndefu sana.
Mais à Baraka, il n'y a pas de train.
Hapa kwetu hakuna treni.
Il n'y a pas de rail. Dans ce train-là, j'étais dedans.
Katika treni nilikuwa ndani,
Et c'est moi qui est parti là devant pour démarrer le train.
na mimi ndimi niliyeenda pale nafasi ya kuendesha treni hiyo.
Train est démarré comme au Kende.
Treni ikaenda kabisa.
J'ai vu beaucoup de gens dans le train.
Niliona watu wengi wakija wakiingia.
J'ai compris que l'heure du Seigneur est venue.
Nikaelewa kwamba muda wa Bwana umefika.
Alléluia.
Amen.
Est-ce que vous me comprenez?
Je, mnanisikia?
La mise en place est déjà terminée.
Mambo kawaida kabisa imekwisha malizika.
La mise en place.
Kuwekwa rasmi imekwisha malizika.
Les démons mondiaux sont vaincus.
Mapepo wanashindwa.
Maintenant, le grand problème, c'est quoi?
Tatizo kubwa ni nini sasa?
Ne nous mettez pas en retard.
Usitukawize.
Je suis obligé vraiment de vous le dire.
Nimewajibika kuambia hivyo.
Je reprends, je supplie le peuple Bembe.
Ninawasihi kabisa taifa la Mungu Bembe,
Ne nous mettez pas en retard.
msitukawize,
Parce que le train a déjà démarré.
maana treni tayari imeondoka.
Alléluia.
Amen.
Ceux qui sont spirituels comprennent.
Watu ambao kiroho wanaelewa hiyo.
Je suis un bon enseignant, ce n'est pas le temps d'enseigner ici, parce qu'on ne peut pas fatiguer les prédicateurs, on va laisser tout à l'heure là le micro.
Niko mwalimu kabisa mzuri, tusiwachoshe wahubiri wetu,
Mais je dois vous dire quand même des choses.
lakini lazima niwaambie mambo.
Il y a une maman qui m'a appelé, il me dit, si ma maman tunasema useme kitu kimoja.
Kuna mama ambaye ameniita akaniambia kwamba ni lazima useme neno moja, na alikuwa dada ya mpastori hapa.
C'est la grande sœur du pasteur. Soyez dans la position d'attente,
Iweni katika hali ya kungojea,
la position de recevoir.
katika hali ya kupokea.
Tout partira d'ici.
Yote itatokana na hapa.
Ne minimisez pas le faible commencement.
Msidharau mianzo iliyo dhaifu.
Ce n'est qu'un début de choses. Ce n'est qu'un début de ce que Dieu a déjà fait.
Ni kama mwanzo wa mambo.
Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Église, soyez unis.
Kanisa, uweni pamoja.
Il y a des paroles pleines de charme qui bouillonnent dans mon cœur, mais ce n'est pas le temps.
Kuna kuja
Peut-être vous m'inviterez spécialement pour vous dire ce que le Seigneur nous met à cœur pour vous.
huko mambo kabisa maalum ambayo tia moyo, lakini si wakati wa kusema sasa hivi.
Je résume.
Ninakamilisha kwa kifupi.
Le train a déjà démarré.
Treni tayari imekwisha ondoka.
Église, ouvrez les yeux.
Kanisa, fungueni macho.
Faites attention aux
Ex-oints de Saoul.
Fanyeni kabisa uangalifu kwa watu ambao wamepakwa mafuta zamani.
Non. Bon, aux ex. Les gens qui sont déjà dépouillés de l'onction.
Watu ambao hawana tena upako.
Haina mafuta ya zamani sinon. Alléluia.
Amen.
C'est ça mon petit message.
Ni neno langu fupi.
L'heure est venue que l'église se prépare en conséquence.
Wakati umefika, ni lazima kanisa lijiweke tayari.
Kinshasa attend quelque chose de vous.
Kinshasa inasubiri jambo
Lubumbashi, Shaba attend quelque chose de vous.
mingine yote inasikiliza popote pale wanasikiliza kitu.
Bandundu attend quelque chose de vous. Bref, le Congo attend quelque chose de vous. Le Congo.
Kongo mzima inahitaji kitu kwenu.
Notre salut a commencé à partir de ce travail.
Ukombozi wetu umeanzishwa kupitia kazi hii.
Le salut du Congo a commencé.
Ukombozi wa Kongo mzima umeanzishwa kupitia hili.
Alors, conseil d'amis,
Hapa ni shauri kama kirafiki.
respectez celui qui est à tes côtés là.
Heshimisha yule ambaye yuko karibu yako.
Respectez-le. Parce qu'on ne sait jamais, peut-être celui qui est là, à ton côté.
Umheshimu kabisa. Maana hatujui kabisa. Pengine ni yule ambaye yuko pembeni yako.
Même s'il n'a pas de babouche, s'il n'a pas de chaussures, tu le respectes parce qu'on ne sait jamais.
Hata kama hana hata viatu vya kuvaa, ni lazima umheshimu sababu hatujui.
Peut-être que c'est lui.
Ina maana pengine ni yeye.
Amen. Hein?
Amen.
Vous allez donner la solution
Utapana masuluhisho ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, ninyi watu taifa la Mungu Bembe.
politique, économique, sociale. Vous, le peuple Bembe.
Ninasoma hapa, wanaleta hapa mua, wanaleta hapa udongo, wanaleta hapa maji, wanaleta hapa mchanga, mawe ya mtoni, wanaleta hapa mchanga wa bahari, wanaleta hapa ndimu, wanaleta hapa chenja, wanaleta hapa majivu ya kioo, wanaleta hapa njugu mawe, wanaleta hapa kalanga, wanaleta hapa muhindi, wanaleta hapa vitende, wanaleta hapa viazi vya ngozi, vya nani, vya kutembea na viazi vya kizungu tuseme, maole, mti wa muogo, mti wa chungwa, wanaleta hapa mti wa ngazi, wanaleta hapa kahawa, wanaleta hapa ndizi, wanaleta hapa mpanga, wanaleta hapa kuku. Kuku walikuwa wanasema wanaleta mbuzi, pengine hii yenyewe mama analeta hapa tuna inaweza kusaidia. Wanasema vitu hivi mtumishi wa Mungu aache anavibariki. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Naomba nipungie mkono niambie shalom. Punga basi kwa juu hivi niambie shalom, shalom. Amen, amen. Wamama, wamama, vigelegele, vigelegele. Haleluya. Haleluya. Sema basi kwa sauti haleluya. Haleluya. Ninafurahia na mwisho wa siku ya leo ya kwamba tumepata baraka za viongozi wetu na wamezungumza maneno mazuri sana. Awali ya yote ningependa nitoe shukrani za ndani ya moyo wangu kabisa kwa uongozi wa makanisa yote, maaskofu na wachungaji na ministry zote kwa njia ambayo Mungu alipenda kupitia wao ili tuwe na mkutano mkubwa kama huu. Kamati ya maandalizi ya mkutano, waliokaa wakiombea mkutano na wale ambao Mungu alitoa maneno vinywani mwao vya unabii kwamba mkutano utafanyika. Ningependa niwashukuru sana kwamba ushirikiano wenu ni mkubwa, ndio matokeo ya mkutano huu. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Niwashukuru pia viongozi wa serikali ngazi ya kitaifa, ngazi ya kimkoa, tarafa mpaka ngazi ya kijiji, kunipa ushirikiano mkubwa kama huu wa kuniruhusu nisimame katika ardhi ya Kongo ili niweze kumsema Yesu katika taifa hili ambaye yeye ndiye baraka ya ulimwengu mzima. Mungu abariki uongozi, ambariki kiongozi wa kitaifa Mheshimiwa Rais Joseph Kabila, viongozi walioko chini yake wa kitaifa. Mungu awape wingi wa siku, miaka, uzima na amani. Mungu awape afya. Taifa la Kongo liendelee kuwa taifa la baraka na amani. Na nimepokea wito mkubwa wa kwamba tuombee taifa hili, na leo tutakuwa pamoja katika maombi ya kuliombea taifa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Nishukuru pia vyombo vya usalama. Vyombo vya usalama vimekuwa kama nilivyosikia bega kwa bega na mkutano huu. Tumepata usalama wa kutosha kabisa. Nikimshukuru kiongozi wa usalama aliyesimama hapa pamoja na wale walio chini yake kwa namna ambavyo pia wameturuhusu kuwa na mkutano huu ambao mwanzo haukueleweka vizuri kwa tafasiri zilizokuwa mbalimbali kwamba ni mkutano wa kisiasa au ni wa kikabila. Lakini nashukuru kwamba vyombo vya usalama vimekuwa vikifuatilia na vikagundua kwamba hapa ni Injili na sio kabila fulani wala siasa yoyote. Ndio maana anasema kiongozi wetu hakuna yeyote aliyeumia. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya vyombo vya usalama. Vile vile niwashukuru wale waliokuwa katika ofisi ya mapokezi wakipokea wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, kuwapa malazi na chakula, kuwahudumia kila aliyetoka katika mahali ambapo hawezi kurudi nyumbani, na wakapewa chakula na malazi. Wengine pamoja na kwamba usiku ni baridi, lakini kwa ajili ya mkutano wamevumilia. Wapishi waliopika pamoja na wale waliotulaza sisi katika mahali pazuri tumelala na tumekula vizuri sana. Kama mimi nimeongeza na uzito kwa sababu ya vyakula ninavyokula.
Tuso munya kama telefoni sasa.
Nimehudumiwa vizuri sana, na Wakongomani ni wapishi wazuri.
Baba.
Ukienda kwa nchi ya Kenya hawajui kupika, lakini hapa nimekula chakula cha kushangaza. Nimehisi niko Paris kabisa, Ufaransa. Mungu awabariki sana. Bila kumsahau kijana wenu ambaye ndiye chachu ya mkutano huu, Kijana wenu Chachu aliyesababisha tumekuja hapa ni kijana mdogo, hana sifa ya askofu mkubwa sana. Nilimwekea mafuta pale Burundi, nilimwambia unacho kitu cha kimungu. Nilikutana naye mara ya kwanza pale Kigoma, nilikuwa na mkutano mkubwa sana Kigoma, na nilimpenda kutoka moyoni mwangu, na akanisia akaniambia lazima ufike kwetu. Na mimi nikaangalia kwa macho ya rohoni ndani kabisa, nikaona ni muhimu nifike. Kwa hiyo nikampa mkono wa heri, nikamwambia nenda karibisha makanisa yote, usifanye na dhehebu moja, waambie Wakongomani tukutane. Ningependa tu huyo asimame peke yake apungie mkono huu mkutano. Ni David Majaliwa, tafadhali. Vema, uje hapa mbele. Huyu bwana ni mnyenyekevu na ni muhimu Mungu amuinue, kwa sababu nimemwona tangu Tanzania anakuja kwa room yangu, anataka nijue nimekula, nimevaa, anafua nguo, anasafisha viatu. Hata hapa viatu vyangu ni yeye anasafisha, anahakikisha niko sawa sawa. Atakaye kuwa mkubwa sharti awe mdogo, na ukiwa mdogo katika ufalme wa Mungu wewe ni mkubwa kuliko mtu mwingine yeyote. Na mimi ni Yesu nasema sikuja kutumikiwa, bali nimekuja kuwatumikia. Ikiwa mimi mnaniita Bwana na ninawaosha ninyi miguu, je, haikupasa ninyi kwa ninyi kufanyana hivyo? Basi mtu yeyote atakayekuwa kiongozi wenu lazima awe mtumwa wa wote. Ninaona neema iko kwa kijana huyu. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri sana. Na ningelipenda tu awasalimie kidogo, awaambie yeye ni nani.
Kanisa la Bwana, mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wote wapige vigeregere kwa Mungu. Haleluya! Nashukuru Mungu kwa sababu mkutano huu ni wa Mungu na umefanyika kimiujiza kimungu. Haleluya! Kwa sababu mkutano huu haukuandaliwa hata senti moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa magoti ya manabii na gisi Mungu alisema ifanyike mapenzi yake, ndio kwa maana mmekutanika, mtapata faida, mtapata neema, udongo wetu utabarikiwa na Mungu atatimiza iliyo mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi nitabaki kuwa kwanza mdogo. Haleluya.
Amen. Tumpe makofi mazuri anapoteremka. Amen. Hallelujah. Ni washukuru wa mama walionikumbuka na wakanipa zawadi. Nishukuru pia uongozi wa kikanisa ulionikumbuka asubuhi ya leo wakanitembelea, nikapewa mbuzi. Nashukuru, mbuzi ni chakula kitamu na ambaye ninatamani ni mle mchana wa leo, sijui kama atakuwa ameandaliwa wapi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru ninyi wote Wakongomani mliofika katika mkutano huu. Mungu awabariki sana. Kama utapenda vizuri kujipigia makofi, weka mikono yako vizuri, jipigie makofi kwamba na wewe umekuja kwenye mkutano. Kwa sababu leo ni siku ya mwisho, nitamuuliza askofu wa Bujumbura, Burundi, Askofu Marius awaage kwa kuambia maneno mawili. Please. Nimefuatana naye, ninafanya kazi naye. Nilikutana naye Tanzania kwa mkutano wangu, alikuja na waimbaji na watu mbalimbali, na nikafika Bujumbura nikafanya mkutano kwa kanisa lake, mkutano mkubwa sana, tukaenda mpaka State House kwa rais na tulimwona Mungu.
Kwa hiyo ningependa wasalimie kwa maneno ya kuaga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa kweli mimi sina ya kusema, ila nina evangeliste wangu ameleta kamera, nafikiri kama ameweka kila kitu ndani kabisa. Mimi naona mna upendo zaidi, mna upendo zaidi ya kusikiliza maneno kutoka mbinguni. Nashukuru sana na wakubwa wa kulinda salama wa viongozi vya nchi vimekuja kushangilia. Sio mtu anakuja kushangilia, ni Yesu pekee amekuja kushangiliwa hapa. Tumpigie makofi bwana ndugu. Kwa yote, ni mara mwisho hii. Tunashukuru kwa kila mtu ambayo ametupa kikombe ya maji. Mungu amubariki sana, mubarikiwe, mubarikiwe. Karibu, karibu Bujumbura kwetu. Mkitaka namba mtauliza Pastor David, atawapa namba zangu. Mkija Bujumbura tutawapokea kwa salama na hamu nyingi. Asante sana, Mungu awabariki.
Amen. Ninaomba Bishop Brighton Buberwa kutoka Dar es Salaam asimame kwa kuaga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninapenda niwashukuruni sana kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu kutoka Israeli. Ninasema Mungu awabariki sana. Mimi nimefurahi tangu tufike katika mji huu wa Baraka. Kweli tumeona watu wa Kongomani mnampenda Yesu. Mpaka wengine wanasema labda wewe na wewe ni Mkongomani. Mimi sio Mkongomani, mimi ni Mtanzania. Ninapoongea Kikongo ni kwa sababu tunakaa na Wakongo wengi kule Tanzania, ndio maana tunajifunza hata lugha za watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninawakaribisheni Dar es Salaam. Mtakapokuwa mnajisikia, karibuni Dar es Salaam, tutawapokea na Mungu atatupa hiyo neema. Niongeze lingine tena ambalo mtumishi wa Mungu nafikiri angeliweza kuliongea baadaye, lakini ngoja nitangulie kuliongea. Huyu mtumishi wa Mungu mambo mengi yeye mara nyingi hapendi kuongea tu, ananyenyekea sana. Lakini mimi kama coordinator wa huduma yake katika Afrika na ulimwengu mzima, huduma ya Abshalom Outreach Mission, ni tamsii ni muombe angalau kwa mwaka mara moja au mara mbili tuwe tunakuja Baraka. Hamjapiga makofi, hamjafurahi eh? Kwa hiyo kabla mkutano hujaisha tutakuwa tumeacha utaratibu na tutawapa contact za huduma yetu ya Abshalom Outreach Mission pamoja na namba za simu na email. Kwa hiyo kabla hatujatoka hapa mtakuwa mmezipata. Haleluya. Mkumbuke kumwombea kwa sababu ana mzigo sana na Afrika. Ana mzigo sana na Afrika, ana mzigo sana na Afrika. Akikwambia maisha yake ya mwili ya baba zake na ndugu zake na wazazi wake, sio mtu akuja huku kwenye vumbi. Lakini mimi kwa sababu namjua mzigo wake alionao, anataka aone Afrika inafunguliwa, watu wanamjua Yesu, watu wanapata zile baraka za Ibrahim na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo cha kwanza ninawaomba muombee huduma yake. Haleluya. Mungu aendelee kumfungulia milango, aendelee kufika bara lote la Afrika. Ya pili, kwa sababu tutakuachia contact ya huduma yetu ya Abshalom Outreach Mission, Mungu akupe moyo wa kuiombea hiyo huduma. Na ya pili, ukipenda kubariki huduma hii ili ifike Afrika, pia na wewe utapata fursa, kwa sababu tutakuachia namba za simu. Haleluya. Ukisikia Mungu anakuongoza, unaombea huduma hii pia kwa njia ya kujiunga na huduma hii kwa njia ya matoleo yako, na Mungu atakubariki.
Mungu awabariki ninyi nyote, na Mungu, najua Mungu mtumishi ataachilia baraka za Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo. Andaa na ufungue moyo wako, na ninaamini hizo baraka mtazipata. Niwashukuruni maaskofu ambao mmeandaa mkutano, kamati iliyoandaa mkutano. Niwashukuru viongozi wote wa serikali, nasema Mungu awabariki, na pamoja na washirika na Wakristo wote wa Baraka na Wafizi na Kongo mzima, Mungu awabariki. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya hizo baraka. Amen.
Amen. Makofi mengine mazuri zaidi. Haleluya. Sasa kwa sababu ya muda inabidi niweze kufanya niwezalo kwa ajili ya kukimbia na muda. Muda umekwenda sana na sitaki niwachoshe, na mambo ni mengi. Nimewaahidi nitalisema mambo ya ujio ya Yesu Kristo au kunyakuliwa kwa kanisa, au niseme mambo ya mwisho. Niliahidi hilo, si ndio? Niliwaahidi nitawaambia habari ya sikukuu za Wayahudi, lakini naona mbona muda unakimbia. Kuna ibada ya kuwekwa wakfu nchi hii, kuna vitu mbalimbali vimeletwa hapa kwa ajili ya kuweza kuviombea, na tuna ibada pia ya kupaka mafuta. Na leo nimeona watu mpaka nimeogopa. Sasa sikutazamia hivi, mnataka kunishinda nguvu sasa. Sijui kama nitaweza kuwashika wote, maana nimeona zaidi ya nilivyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiweza tutafanya. Niliwaahidi pia mtanishika au mtashika vazi la taliti. Na hapo kuna wengine hawanaga utaratibu, wanapendaga kungavuta. Sijui wanataka kuvuta nini, lakini nachojua tu ni kugusa. Nikwambie katika Zakaria sura ile ya 8, Zakaria sura ya 8 mstari ule wa 23 au kianza 22, Biblia inasema na watu wa makabila 10 ya dunia yatakuja kwake yeye aliye Myahudi na kushika upindo wa vazi lake na kusema kwamba tutakwenda pamoja nanyi kwa sababu tumesikia Mungu yuko pamoja nanyi. Watashika upindo wa vazi lake yeye aliye Myahudi. Hawatashika nguo nyingine, watashika vazi ambalo limeandikwa katika vitabu vya Taurati, Taliti, kwa sababu ndipo mahali penye ahadi za Mungu. Na mimi nikasema nitawaruhusu mshike. Lakini mbona mmekuwa wengi mpaka mnanitisha? Tutaweza fanya hii? Hapa kuna watu kama 1000 ngapi hapa? 5,000? 10,000? 10,000 hamfiki. Mtafika 10,000 hapa? Siamini kama mko 10,000. Ikiwa mko 10,000 hapa tutaondoka kesho. Ni afadhali mnitie moyo tuko 3,000 ili tufanye. 10,000 ni wengi. Okay. Nitafundisha mambo mawili kwa haraka haraka. Nini maana ya mafuta? Ili tuelewe. Tusije tukaingia katika ibada ya mafuta afu wewe uelewe ukashindwa kupokea. Kwa hiyo ni vizuri tupokee kwa sababu tutakuwa tumejifunza. Amen. Na nitaenda kwenye maandiko. Ya pili, nitafundisha habari za siku za mwisho. Na siku za mwisho tunazoamini sisi Wayahudi au Waisraeli tuliokoka. Tunaamini nini? Hayo tutaenda jifunza. Jinsi gani Yesu yuko karibu na kanisa liko karibu ya kutwaliwa. Na ninapozungumzaga hayo ninakuwa na Hofu kubwa. Au ninapoyawaza ninaogopa, maana na mimi ni binadamu. Najiuliza maswali mengi. Mbona basi hatujahubiri? Mbona basi tuko wavivu wa kazi ya Mungu? Tutajibu nini? Tutasema nini tutakapoulizwa? Je, ukifika kwenye kiti cha hukumu cha Mungu ukaulizwa hesabu ya mambo ambayo umeyafanya, utatoa hesabu gani? Sisi wahubiri tutakapoulizwa, je, umefanya nini? Umetenda jambo gani ili ya kwamba Yesu ajipatie mavuno? Umehubiri wapi? Je, ulikuwa tu ndani ya kanisa lako ukafungwa na zile ukuta za nyumba ya kanisa? Haukuwa na mawazo ya kuwatafuta wenye dhambi wamjue Yesu, waokolewe, wasamehewe? Au umekuwa ukiongoza vikao tu, kila wiki kuna vikao, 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 vikao vya kanisa? Au ni miradi tunayo mingi, project nyingi, tunatafuta misaada Ulaya, lakini hujawahi kufikiria Injili. Moja jambo linanitisha ni namna hata vyombo. Kongo kuna utajiri bwana, lakini spika za kuhubiri Injili sioni. Pesa zinaenda wapi? Zinaingia kwa mdomo, kwa chakula, zinaenda chooni. Mtanyang'anywa baraka hizi. Mungu atawapa wengine wako tayari kumtumikia. Tuna commitment gani? Uko tayari kutoa maisha yako? Uko tayari kutoa vyote ulivyo navyo? Petro akamwambia Yesu, Mwalimu, tumeacha vyote, tumeacha vyote, tumekuja kukutumikia. Yesu akasema hakuna aliyeacha baba yake, mama yake, ndugu yake, shamba, nyumba, asipewe hapa duniani mia. Tutafika, tutatoa hesabu, hutakwepa, hauwezi kukwepa hiyo siku. Nimeogopa hapo. Je, ni muda mwingi unaotumia kwa starehe? Watanzania wanasema kuponda maisha. Ni wewe na mke wako na watoto wako munajiangalia wenyewe na mnaiacha kazi ya Mungu inalala. Je, ni nini unafanya nini? Unaweza tu kutafuta chakula cha kwako, ukishakula na kushiba, usingizi mwingi, na hamna faida kwa kazi ya Mungu. Unafikiri kuna mtu anaweza kashindwa hapa? Wako watu ambao ukiongea sasa kununua vyombo wana pesa mfukoni ya kununua, lakini je, nani atakayetumia vyombo kuhubiri? Vitafungiwa ndani ya makanisa wengine havitatoka. Unafikiri makanisa hayana vyombo? Wanayo. Lakini sikia vyombo vingine vimetoka kutoka Bukavu. Kwa nini? Nataka hizi baraka zibaki baraka. Sema amina, amina. Nataka Mungu akuinue wewe uwe sababu au kisababisho cha hizi siku chache zimebaki, injili ihubiriwe. Tunahitaji injili kuliko tunavyohitaji fedha na dhahabu. Sema amen. Maana injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila mmoja, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Ninapata shida moyoni mwangu ninapoona tunapopoteza muda na kuiacha kazi ya Mungu inalala, tunaacha kuleta uamsho. Najiuliza, je, ni Biblia zimekuwa chache kiasi kwamba hatuwezi kupata maandiko tukayasoma tukahubiri? Wazazi wetu miaka elfu iliyopita walikuwa hawana Biblia hizi. Anaondoka na ukurasa mmoja tu, anatembea nao kuhubiri dunia nzima.
Kuna watu wametembea, wamesikiliza historia yao ya wamishonari walioingia hapa Baraka mwaka 1919 wakafia hapa, waliacha nchi yao, nchi ya asali maziwa, nchi ambayo hakuna mbu wa malaria, wanakuja fia na malaria hapa. Unafikiri utasimama mbele za Mungu na watu kama hao, wewe ukapewa na heshima pale mbele za Mungu? Wewe kaa unakula miogo usiku mchana na kazi ya Mungu hujawahi fanya. Wengine hapa naona mtaingia mbinguni kwa ile neno nasema bahati yangu, yaani unaingia tu kisha ni bahati yangu, lakini huna nafasi ya heshima ya utukufu. Zile taji nzuri hautapewa. Mimi sijui nimelala na mke wangu lini, na nilimshika kwenye neno, nikashika hapo asiwake tamaa yote, nikawashika watoto wangu katika neno wasione baba ametuacha, alafu nikawaweka mbele za Mungu wao waombaji wakiniombea, ili na wao wasije wakalaumiwa na Mungu kwamba waliniangalia mimi kama Mungu wao. Wamwone Mungu asiyepungua neno. Kila utakachohitaji wanapewa, elimu wanapewa, afya wanapewa, mavazi wanapewa, chakula wanapewa, na hawajawahi kupungukiwa, na baba yao hajawahi kuacha kuhubiri Injili. Sijawahi kupata muda wa kupumzika bila kufungua kinywa changu kumhubiri Yesu. Na ninataka nione kwamba ninaenda na miaka 104 niliyomwona baba hapa Isanja anayo sahihi, niende na mimi kama Yesu hajarudi, niende na hiyo miaka na uzee, mifupa inachoka, nyama imechoka, lakini bado Biblia nimeishika, ninamwamini Yesu Kristo na mataifa yote yanapata kumjua Yesu. Mpige Yesu makofi mazuri kabisa. Sina lingine la kupendeza moyo wangu, sina wazo la kufurahisha moyo wangu zaidi ya ibada na Injili. Sina starehe. Mimi ningelikuwa ni mtu wa starehe, nina nyumba Marekani kubwa tu nzuri ya over zaidi ya dola 500,000. Baba yangu akaniambia hii nyumba nimekupa na eneo la ardhi, shamba la eka 300, ekari 300, ukubwa wa ekari 300. Na akaniambia kaa hapa, hii ni mali yako, lakini ingia kwenye sinagogi Jumamosi, achana na Yesu. Nikamwambia dadi, iangalie sura, sio mwanao tena. Kuniachanisha mimi na Yesu ni kama umeamua kuniua na ukanizika na mimi nisiwe mwanao tena. Sasa nikamwambia kaa na nyumba yako, kaa na hiyo ardhi, kaa na hayo madola yako. Mimi nitamtaka Yesu kila mahali, lakini sihitaji mali wala pesa wala utajiri wako. Nikamwacha Yesu. Basi siku naondoka duniani, hautaisikiza mbele za Mungu, wala nyumba yako sintaenda kujivunia mbele za Mungu kwamba ulinipa nyumba. Nitaenda kutoa hesabu ni wangapi niliwaambia habari njema za Yesu, ni wangapi walienda kuamini. Nitasema kuna Wakongomani 200 walienda kuokoka, kuna Watanzania 1000 waliokoka, kuna Wasudani 1000 waliokoka. Nitasema hiyo. Sintajivunia kwamba nilikuwa na cheo wala wadhifa mkubwa duniani au heshima mbele za Mungu. Sitaenda kusema nilipata heshima kubwa kama baba askofu. Nitatoa hesabu, je, ulifanya nini? Na hiyo ninaogopa.
vingi watadaiwa vingi. Na wengine maandiko yanasema alipewa talanta 5, 2 na talanta 1. Mmoja akachukua kwake akafukia kwenye ardhi. Bwana wake alipokuja akamwambia, hii ndio umenipa na nimekurudishia. Bwana wake akasema, mkamateni mtumwa huyu mwovu, mpasueni upande viwili, mumtupe huko nje. Maana fai. Unaweza kuwa umepewa, unaweza kuwa unao vingi, lakini umevitumiaje kwenye ufalme wa Mungu? Mimi mwenyewe kwenye habari ya pesa nimeshika pesa. Ninajua maana ya pesa. Ninajua maana ya kuwa na jina la heshima. Lakini vyote nikavihesabu mavi, takataka, heshima nikaweka chini. Nikaamua kusimama na injili hii. Sina heshima nyingine zaidi ya Yesu anapoinuliwa katika maisha yangu. Mguse mwenzako mwambie heri wewe kama utamtumikia Yesu. Ndio maana naanza kufikiria tena, je, siku za mwisho ndio hizi tunazoishi? Naanza kuangalia, je, watu wana habari? Wanajua wakati umeisha? Wanajua majira yameenda? Maana pengine naogopa, maana naposoma maandiko naona unabii wa kuja kwa Yesu umetimia, hakuna mahali pamebaki. Palipobaki naona kama hakuna siku zilizokuwa zingine za kusubiri. Ninawaza katika elimu ya imani katika Israeli inanifundisha hasa kwenye zile siku kuu 7 za kibiblia kwa Wayahudi katika Taurati. Wayahudi tuna sikukuu 7 Mungu alizoamuru 7. Sikukuu ya kwanza inaitwa Pasaka. Ni sikukuu kubwa ya kukumbuka niliwakomboa kutoka katika nchi ya utumwa Misri, na nitaisherehekea sikukuu hiyo vizazi vyenu vyote. Sikukuu hiyo ni tarehe 14 mwezi wa Nisani au mwezi wa Abibu. Mara nyingine katika kalenda ya Kirumi inaangukia mwezi wa 3 au mwezi wa 4. Ni sikukuu ya Mungu alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, na baada ya kuitoa sadaka ya mnyama wakapaka damu katika malango yao. Hiyo sikukuu Mungu akasema mtaishika na kuisherehekea na kuifanya kila mwaka tarehe kama hii, kukumbuka niliwakomboa. Sikukuu ya pili inaambatana na Pasaka, sikukuu ya mzaliwa wa kwanza ambayo ni tarehe hiyo hiyo 15 inafuata Pasaka. Tarehe 14, 15 ni sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Samahani, ni sikukuu ya pili inaitwa sikukuu ya mikate isiyochachwa, na sikukuu ya tatu inaitwa sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Sikukuu ya mkate usiochachwa inaambatana na sikukuu ya Pasaka. Siku hiyo hiyo ya Pasaka ndio siku hiyo ya mkate usiochachwa inaanza. Hamtakula kilicho na chachu. Mtakapomchinja yule mnyama na kula mwili wa yule mnyama, mtachukua damu mtaipaka kwenye milango, msile kitu chochote kilicho na chachu. Sikukuu ya tatu ni ya mzaliwa wa kwanza. Israeli, mtakumbuka niliwatoa Misri, mkavuka bahari ya Shamu, nanyi mlipovuka katika ile bahari mkawa wangu, mali yangu, mkawa watoto wangu, wazaliwa wangu wa kwanza katika mataifa yote. Ninyi ni wazaliwa wangu wa kwanza. Wakatoka hiyo sikukuu ya tatu, Musa na wana wa Israeli jangwani, wakafika mahali Mungu akamwambia Musa, utapanda mlimani. Musa akapanda mlimani siku 40. Akiwa mlimani kule, Mungu akampa agano, akampa Taurati, akamwambia utachukua hili agano langu na Israeli. Kwa mara ya kwanza kidole cha Mungu kikaonekana kikiandika. Hakujawahi kutokea mahali Mungu ameandika hata mahali pamoja katika historia ya imani duniani. Mungu akashika Vibao vya mawe, akaandika agano lake na Israeli, amri zile 10 akampa Musa. Siku ile Musa anatoka mlimani anateremka kwenda kwa wana wa Israeli kuwapelekea zile amri na sheria. Ilikuwa ni siku ya 50 kutoka siku walipotoka Misri mpaka Mungu anapoandika. Musa akashuka mlimani akawafikia wana wa Israeli. Ni siku 50 au majuma 7 ya Sabato. Mungu akamwambia, utakumbuka leo ninyi na vizazi vyenu vyote, hii ndio sikukuu yangu nilipokuwa nimewapa ninyi agano au mkataba wa mimi kuwa baba kwenu, wa mimi kuwa Mungu kwenu. Huu ndio mkataba wangu, sintawaacha. Hii ndio sheria yangu, kwamba mtaishi kupitana kulingana na mkataba huu, msije mkaacha kwenda kushoto wala kulia, maana hakika mtaangamia. Mkumbuke hii ndio sheria nimewapa, huu ndio mkataba wangu. Israeli akaambia, vizazi vyenu vyote vitakwenda kuwa na hii siku kuwa ukumbusho, ni sikukuu kubwa ya majuma 7, 7 weeks of Sabbath. Sikukuu hiyo ikaenda, wana wa Israeli wakapita katika jangwa, wakaingia katika nchi wa Amaleki. Waamaleki pamoja na wale mataifa mengine waliokuwa katika zile nchi za jangwani. Wana wa Israeli wakawasihi Waamaleki, mturuhusu tupite katika ardhi yenu, maana Mungu ametuambia tunaenda Kanaani kuirithi, hapa tunapita tu. Waamaleki wakawakatalia Waisraeli, na wale Waamaleki wakawa wajeuri, wakaamua kuwatafuta Waisraeli kwa nyuma, kuwavizia walio wadhaifu na wanyonge na wazee na kuwaua. Mungu akawaambia wana wa Israeli, msifanye vita nao sahihi, nyie songeni mbele kwanza, kisasi cha kuja kuwarudia hawa Waamaleki nitakiweka mimi baadaye. Mungu akawaambia wana wa Israeli, nendeni kwanza mpaka katika hiyo nchi ya ahadi. Hiyo nayo ndio sikukuu nyingine ambayo inafuata. Wakati wana wa Israeli sasa wameingia Kanaani kwa mara ya kwanza, wamekanyaga ile nchi. Walipofika kwenye ile nchi ni sikukuu ya sita. Sikukuu ya sita, Mungu akamwambia, mtakumbuka sikukuu hii. Sijawaambia ya tano, lakini nitarudi ya tano, maana lazima niseme ya tano baada ya kuingia katika nchi ya Kanaani. Lakini naenda ya sita, nairuka ya tano kwanza. Hiyo ya sita wamekanyaga hiyo ardhi ya Kanaani for the first time, kwa mara ya kwanza. Mungu akamwambia, mtaikumbuka kwamba leo hii mmeingia katika hiyo nchi ya asali na maziwa, nchi yenye baraka niliyowaahidia baba zenu ya kwamba nitawapa, naye itakuwa ukumbusho kwenu kwamba leo nimewapa nchi hii.